Anajiita, unajiita nani kwanza?
Ai, chana jina ni nini?
Nitakujua tu.
Unataka kujua ufanye nini? Unianike vizuri.
Nitakujua tu jina.
Ai, hiyo si shida hata jina. Akona kadogo huko, kadogo ni yeye.
Kumbe unaitwa Kadogo.
Ai, ai.
Thank you. Nilisema jina yako nitajua tu. Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza.
Sasa unaambia wewe ukamwambia nini sasa?
Msichana, unajua kichwa yako si mzuri wewe.
Wewe ndio kichwa wako si mzuri.
Sasa kichwa wangu
Mlinirekodi alafu mkatoka mkaenda. Sasa mimi na kenye nataka sahi na wewe uache kunirekodi. Hizo vitu mfute, sitoki hapa kama mjafuta.
na bado tunakurekodi, sawa? Si tufute, bado tunakurekodi.
Na mimi nimesema sitoki hapa kama mja delete hizo vitu zote.
Mtu wewe ukienda kuchukua bwana ya wenyewe, huku kujua unaenda kuchukua bwana ya wenyewe.
Wewe umeniona nikienda kuchukua mara yenyewe? Mimi nilikuwa nafua, nikachukua leso nikaenda kuswim.
Huyo ni bwana ya nani?
Wewe kuna mahali ulinipata kama nimelaliwa?
Msichana, kichwa yako ni mzuri.
Wewe ndio kichwa yako ifai.
Sisi hatukuona mkimwagiliana maji. Unadhani sisi ni wajinga?
Kwani kumwagiliana maji ni kusema nini? Hiyo huku na ni mto hapa ilikuwa kwa nyumba.
Nikuulize, upate bwana yako anamwagiliwa maji na mwanamke mwingine utasikiaje?
Hiyo ni yao. Hiyo mimi hata sitaki kujua na sitaki kujua.
Nini kimekuleta hapa? Haya, sema kitu
Nimeleta hapa, nimeulizia mpaka nikajua hapa. Sitoki hapa kama mjafuta hizi mavitu zenu.
Sasa sisi hatufuti. Na mimi nakwambia hivi, kama unanilazimisha nifute hizo video,
Na kama ufuti, sheria iko. Eh?
hata pia sisi sheria iko.
Eh, iko. Wewe mbona ulikuwa unajirekodi?
Sheria iko. Haya, sikiza, mwenye alikuwa anatuambia tukurekodi ni mwenye bwana. Sisi hatupatangi mtu turekodi.
Ako wapi? Umpigie kuja hapa. Alikuwa anarekodi kama nani?
Nampigia simu akuje hapa
Mpigie simu. Alikuwa anajirekodi kama nani?
Wewe unafikiria mimi sita hata pia unataka turekodi, wewe sasa ikaa hapa turekodi vizuri.
Ah, hizi mavitu nitazitupa na huku.
Jaribu kukuza hii kitu hapa uone.
Ai, nimekaa wewe, hebu toa hizo mavitu zenye mnajirekodi hapa saa hii kwanza.
Kenye mimi nakwambia, sikiza. Unajua unaongea na nani?
Ai, sitaki kujua hata wewe unajua mimi naongea na nani? Wewe unajua hata mimi unaongea na nani?
Sikiza. Kuwa mpole tuongee na tuelewane.
Sikuwi mpole. Nikuwe mpole kiaje?
Haya sasa nielezee. Huyo mwenye ulikuwa na yeye ni bwana ya nani?
Huyu alinipata, mimi sitaki kujua ni bwana ya nani. Yeye alinipata nilikuwa kwa shughuli zangu.
Alafu ukatoa nguo.
Nilikuwa nishatoa.
Aha, after ukatoa nguo.
Na alinipata kwa maji na yeye akanijoin. Shida iko wapi?
Akakujoin kwa maji.
Si ndio? Hata yeye alikuwa ameona hiyo ni raha, kwani alikuwa anaona yeye ni nini?
Haya, wewe ni bibi ya mtu.
Eh, nimeona.
Na kama wewe bibi ya mtu, mbona hukukataa?
Nikatae nini? Kwani ni nini tulikuwa tunafanya mbaya?
So ngoja, hadi sasa hivi pia mimi nikikwambia toa nguo, tutoe nguo na tuswim, tutaswim.
Ningekataa aje? Sasa unaniambia tutoe nguo, tutoe nguo. Kuna mahali unaweza toa nguo kama private.
Si unasema, sikiza, unasema huwezi kataa, kumaanisha mahali mlikuwa ilikuwa private kwenu, sio?
Haikuwa private, ilikuwa public. Wewe uliona kama wewe ulikuwa umekuja kuchukua, ilikuwa private ama ukuona watu walikuwa wamekaa huko?
Kwa msitu, sikiza. Kwa msitu ni private, ni public.
Ati kwa msitu, si kwa msitu, kwa mto.
Kwa msitu ni public. Mlikuwa kwa mto.
Eh.
Aha, mbona hamkuenda kwa barabara katikati?
Sasa katikati tukafanya nini? Nilikuwa nafua.
Kumaanisha
Mimi nilikuwa nafua na kumaliza nikaenda kujivijari kwa maji. Ala.
unajua kitu ilikuwa unaona ilikuwa tu t-shirt moja. Na hiyo t-shirt hata inakaa hata sio yako.
Hiyo si yangu ni nani?
Inakaa ni kama mtu alisahau hapo hiyo t-shirt.
Hey, usikie wazimu.
Mbona venye ulitoka hapo hukuchukua hiyo t-shirt?
Wewe mbona unajudge na huku hapo? Ama wewe ulikuwa umetumwa na huyo mama?
Okay, so tufanye hivi. Mimi sina mengi. Mimi kitu ndafanya, mimi ndapigia mama simu. Si eti sina namba yake.
Mpigie akuje hapa na mimi sitoki hapa, na kama sivyo wewe na yeye wote mnaenda polisi.
Tunaenda kwa polisi juu ya nini?
Eh, si mtoi na ujinga hapa, mnanirekodi nini? Kenya mzima ikijua halafu utaenda aje?
Si wewe ndio ulikuwa unataka?
Sasa nilikuwa nataka aje? Huyo mama akiwatuma, hakuwa amefikiria akiwatuma.
Wewe sikiza. Wewe ungekuwa mtu mzuri wakati hiyo bwana yake alikuja akatoa hizo nguo ungemkataza.
Ningemkataza aje?
Na ungepigia bwana yake simu, ungepigia
Ningemkataza aje na ni mtu? Wewe unaweza ambia mtu usikalie hapo na si kwako. Ulisikia wapi?
So
Mimi sina makosa, yeye ni mimi alinipata na akanisalimia na mimi akajoin.
na
Sherehe ikaendelea, kwani ni nini mlipata tukifanya? Hakuna kitu mlipata tukifanya.
mkioshana. Mkioshana.
Ati tukioshana.
Lakini you look short but romantic.
Tukioshana tungekuwa tumetoa nguo. Haya.
Kama ulikuwa unamwagilia bwana wenyewe maji hivi, kumaanisha hata bado unaweza mwaga hiyo maji ingine sasa.
Sasa ai, hiyo si siri.
Si siri, ulimwaga hiyo ingine, si ndio?
Yeah, si siri. Si kumwaga, nikitaka naweza. Hata saa hii nikitoka naweza hata niende nimtafute na tuende. Shida iko wapi?
Sawa. Sasa mimi sitafanya venye wewe unaniambia, mimi nitafanya venye nataka hapa. Sasa hapa ni kwa ofisi. Hapa si kwa mto na hapa sio kwako.
Na mimi ndio maana nimekuja hapa. Na mimi utafanya venye mimi nataka.
Mimi
Nimetoka Ruiru nimekuja mpaka hapa. Eh, sasa hata mimi utafanya hivyo nimefanya. Nataka ufanye.
Nifanye nini sasa?
Udelete hizo vitu zote.
Mimi si delete, nita delete bibi yake ya huyo ya bwana mwenye ulikuwa naye akiwa hapa aseme ni delete.
Kwa hivyo alikuwa amekulipa kuja unirekodi.
Ah, ni wewe sikiza. Eh, alikuwa amenilipa nikuje ni record.
Sawa, itabidi sasa kumwambia kurudishia pesa, udelete hizo.
Mimi nitamuita akuja hapa.
Eh, akuja kulipe, atoe hizo utoe hizo mavitu. Sasa hizo mavitu ukinianika alafu
Uachane kutembea na mabwana za wenyewe.
si bwana za wenyewe, nilikuwa nimemtoa kwako kwa nyumba akakuja. Ama nilipata mahali nilikuwa.
Wewe unajua unaongea mambo yenye unaongea hapa tuwezi jua itakuletea shida wewe.
Ai, wacha yani nimwambie, fikirianangi kitu kingine kabla muongee.
Sawa, mimi nitampigia simu, sawa?
Pigia ya simu, kwani yeye nani? Kwani afikia namuogopa? Mimi simuogopa bwanangu akikuja simuogopi. Hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Mimi nilikuwa nimeenda kufua nguo, nikaenda kujivinjari kwa maji. Shida ilikuwa wapi? Ehe.
Mnaishi plot moja. Wewe uko wapi?
Hata mlango huyu na hii.
No. Director, sijui kama kuna namba ya huyo madam huku kwa hii simu.
Mpigie akuje na mgoja.
Wacha niangalie.
Na niharakishe juu mnaniharibia masaa.
Unajua utanipeleka mbio venye wewe unataka.
Ai, hata mimi nitakupeleka pia juu wewe ulikuwa umejileta huko. Kama uko unataka nikuje hapa ungekuja huko.
Direct, ulichukua namba ya huyo madam?
Eh, nilichukua.
Hebu niletee.
Hebu mpigie haraka.
Ilikuwa kwa hii simu.
Hata mnanipotezea wakati tafadhali.
Yaani wewe kazi yako tu ni kupiga tu kelele. Oh, ilikuwa hapa.
Eh, hebu mpigie akuje anieleze venye anasema.
Na director ununue simu. Hii simu ndio unaweza niletea mbele ya watu.
Hata mnafaa kukuwa na visimu kama watu ndio msirekodingi watu. Sasa hiyo kama ungekuwa na haka simu ungenirekodi.
Kama gani? Ningekurekodi na kamera, kwani lazima ningekurekodi na simu?
Sasa hiyo hata sinaweza igonga mateke nusu na hivyo.
Haya, jaribu kuigonga sasa.
Hai, naweza.
Si uigonge sasa ndio ujue uko wapi.
Hai, mimi sistuki.
Unajua
Sasa hiyo kitu kidogo ya kunistua mimi.
na utaacha kufanya biashara na mabwana za wenyewe.
Biashara, mimi nilikuwa kazi yangu. Mimi sikuwa biashara.
Mrudishie director, shika simu yako. Hii simu hata ikionekana hapo.
Sikuwa biashara. Nilikuwa kazi yangu.
Kazi yako namna gani na wewe?
Si nilikuwa kufua, kwani nilikuwa nini?
Wewe unachukua mabwana za wenyewe. Anaitwa nani?
Hai.
Anaitwa nani?
Wewe bwana mkonde, hata sasa ningempeleka wapi?
Simu na
Hata nikitaka kumchukua naweza bado.
yaani wewe ati anajiita, unajiita nani kwanza?
Ai, chana jina ni nini?
Nitakujua tu.
Unataka kujua ufanye nini? Unianike vizuri.
Nitakujua tu jina.
Hiyo si shida hata jina.
Ulikuwa mtu ukiwa na leso ulikuwa una feel aje?
Ai. Kwani nilikuwa uchi?
Ulikuwa unasikia fresh. Hello madam.
Hello.
Yeah, habari yako?
Nzuri sana.
Sijui kama umenijua, mimi ni wale majama tumekuwa na wewe leo historia ya huyu bwana yako.
Eh, nimekukumbuka.
Nakupigia simu nikiwa kwa ofisi. Huyu madam amenifuata hadi kwa ofisi hapa.
Nataka akuje, mwambie akuje.
Hadi kwa ofisi.
Anajaribu kusema hiyo mambo yote ni uongo na hizi video tusijaribu kuweka mahali.
Hiyo ofisi iko wapi? Nikuje saa hii niwakute hapo.
Sisi tuko, I think nilikuwa nimekuambia tuko upande wa Kahawa West.
Na mimi niko Ruiru, si mnipe like 30 minutes. Nakuja.
Wewe fanya hivi, wewe chukua motorbike ukuja hadi hapa.
Harakishe, mwambie harakishe, asinipotezee
Si unasikia venye anaongea? Umesikia?
Like 30 minutes nitakuwa hapo, nitakuja.
wakati. Harakisha wewe mama. Harakisha.
Eti anasema hizi video tusiweke mahali sababu wewe unadanganya.
Sasa mtaweka aje?
Hapana, hakuna kitu tunadanganya na usidelete hiyo video.
Mtaweka aje?
Ningojeni nakuja saa hii, saa hii nakuja.
Harakisha, unanipotezea wakati.
Napanda pikipiki nakuja.
Harakisha.
Kuja, kuja.
Nakungoja. Nataka akuje.
Sawa.
Aseme hivyo anasema nisikie. Kama mlikuwa kimoja.
Unaona? Unaona, acha nikwambie kitu kimoja yenye wewe haujui. Mtu ukiona umekosea mtu unakuanga mhumble.
Ai, mimi hakuna penye nimekosea. Umeona nimekosea nani? Wewe ulikuwa unachukua mavideo huko, uliona nimekosea?
Mimi niliona ukimwagilia bwana wenyewe maji.
Uliona nikikosea nani? Kwani kumwagilia ni shida?
Ati. Alafu unasema eti alipita akapata ukifua.
Ai.
Kama ulikuwa unafua, mbona si kuona besheni, si kuona kila sabuni?
Kwani lazima nifue na besheni? Kwani hiyo maji siwezi fulia hapo?
Oh, sasa umekuwa watu wa.
Sio, hiyo ni mto. Lazima nikuwe na besheni ndio nifue nguo? Ama lazima niswim ndio niende na sabuni nioge? Ama wewe kunipata kwa maji? Ama wewe ulinipata wapi?
Sasa ulikuwa tu sawa.
Ai, mimi niko sawa na hizo vitu mvute. Kama mnataka tu vizuri, udelete kila kitu. Kama hutaki maneno mingi.
Kama si delete. Ni ule mwenye aliniambia ni record ndiye anaweza kuja hapa aseme nimethibitisha ukweli kama bwana bibi ya
Ai, kama nani? Nimesema kama alikulipa akurudishie pesa udelete kila kitu.
director. Huyu mtu yafaa tu tumuweka hapa chini tumunyoroshe viboko kwa sababu huyu mtu Yaani unakaa kama mtu kadogo lakini kierere sana.
Nataka kukaa hivyo juu kwa wezekana nyinyi mnakalia watu. Sasa wewe kuniambia ati umetoka from kwa arrest to real unakuja kunirekodi. Hiyo kichwa yako ni nzuri.
Haya, fanya hivi. Ambia huyo nani kitu pale, anaitwa nani?
Nani?
Huyo mwanamke anakuja hapa hapa kwa kamera. Kama ni uongo haya, take this.
Kama ni uongo wewe mama, ajilete hapa. Kama yeye alinipata na huyo bwanake. Sijakataa nilipata na bwanake.
Haya, mwambie.
Hakunipata na bwanake, alipata bwanake kwa maji.
Sasa
Alipata kama nimembeba. Alipata kama nimembeba.
We, ilikuwa
Ah, anasema niko na bwanake. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeenda kwa bwanake nikamwambia, nikamtoa kwa nyumba nikamwambia.
Maybe mlikuwa mshabebana.
Kitu shabebana. Watu wanabebanianga kwa maji.
Maybe mlikuwa mshabebana.
Watu wanabebanianga kwa maji.
Sawa, mimi wacha fanya hivi. Wacha sisi.
Nimekwambia kama ni kuchukua bwanake.
Wacha.
Mlango ni hii na hii. Naweza mwambia ingie kwangu, bwanangu akienda kazi ama niingie kwake. Kwani iko nini?
Wewe hukufanya kitu yoyote.
Kitu gani?
Sawa, mimi sina lingine. Wacha sisi tumungoje.
Mimi hata mimi kitu naomba mdelete ndio mimi nirudi kwenye nimetoka na mnanipotezea time please. Tafadhali nyinyi wote wewe na huyo mama.
Nakupotezea time.
Masaa inaenda na naenda job nyingine. Achana hiyo ya kufua, mnashinda mkikuja kuchukua mtu akienda mahali kamera kamera. Kwani mmekuwa nini? Mshinde mkianika watu, mkianika watu, mkianika watu.
Na bado tutakuanika.
Ai, hiyo ni yenyu.
Hiyo ni yetu. Tutaweka hii video ndio ujue tumeweka.
Muweke msipoweka, muweke msipoweka hata wajue.
Tutaweka na watu wa kwenu wote watajua. Watu wajue vitu zenye unafanya si mzuri.
Shida ni yenu. Ai.
Bibi mzuri ni kulinda nyumba yake na kuogopa mabwana za wenyewe.
Bibi mzuri ni kama mimi. Bibi mzuri ni kama mimi.
Anaenda kuosha mabwana za wenyewe, si ndio?
Kuosha hebu sikia huyu mzee. Anani huyu?
Haya.
Kuosha mabwana za wenyewe. Ilikuwa bibi mzuri kama mimi. Nilikuwa nimeenda kufua. Na huyo bwana wenyewe ndio ngoja, na huyo bwana wenyewe ndio hana akili.
Bila sababu. Unaenda kufua.
Anatoka from nowhere, ni kama alikuwa basi amenifuata. Mimi sijui.
Unaenda kufua bila sabuni, bila besheni.
Bila sabuni wewe uliniitisha sabuni. Uliniitisha sabuni nikakwambia sina. Uliniitisha sabuni nikakwambia sina.
Maja si tungoje hiyo madam afike.
Besheni nimekwambia si lazima mtu afue na nguo kwa mto, kama si lazima ubebe besheni.
Acha tumngojea afike.
Ama wewe uko na nguo nilikuwa nimeanika hapo.
T-shirt moja.
Kwani hata kama ni moja, si nilikuwa nimeenda kufua.
Ah, sawa, ulikuwa umeenda kufua.
La.
Ni sawa, ulikuwa umeenda kufua.
Nilikuwa nimeenda kufua na penye nilimaliza hiyo kufua hiyo unasema t-shirt moja, nikaenda kwa mto kufanya nini?
Sawa? Yes. Kujiachilia na kuoshana na bwana.
Nisikie hiyo upepo kwanza, hiyo unasema ya kichaka.
My people, kama uko ya mtu mwingine anafanya vitu kama hizi, mwambie siku yake inafika.
Hai.
Mimi sina lingine, acha tungojee bwana huyu afike.
Akuje, kuje na mgoja kwa kwanza sana.
Si tungoje bwana yako, tunangoja madam afike.
Wote hata wakitaka kukuja na huyo bwana.
By that mimi ndamwambia na tuite bwana yako.
Si huyo kai, sasa hiyo ni kitu ya kunistua mimi na nitakula ugali kwangu niende nimpikie na akule na alale. Kwani si ndio?
Bwana yako.
Na tutalala kitanda moja, kwani atalala nje?
Natamani sana kuona bwana yako. Nione vile mtaongea.
Atakuja, si umwambie huyo bibi akuje. Kwani mimi ni nini kitu inanistuanga kwa hii dunia?
Hakuna.
Ai, labda ni Mungu peke yake. Mtu hata kaa wewe huwezi nistua.
Mimi.
Hautanistua aje na sipumui wewe, wewe unatuma nipumue. Ala.
Hey! My people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you and thank you for supporting True K TV as a family na True K as a
Ai. Unatoka from kwenye umetoka unakuja unatumwa na huyo mama. Hati sijui enda mahali fulani, bwanangu sijui akaona mahali fulani, akaona kadogo huko, kadogo ni yeye.
Kumbe unaitwa Kadogo. Thank you. Nilisema jina yako nitajua tu. Kadem kadogo lakini kasumbufu.
Sasa acha nikwambie kitu moja. Kila mtu akianza kusema maneno kwanza anafikiria sana. Anafikiria asiseme maneno iko kama huyo mama anasema maneno iko.
Alisema maana iko.
Na ndio maana tuliletana na yeye, na yeye amekubeba tu.
Kadogo.
Wewe na wewe ni kama mzigo tu.
That is why wewe ni kadogo. Ukweli wewe ni kadogo.
Wewe umemfuata tu. Ni kama kitu kizuri ulikuwa umeenda ndio umfuate.
Kwani tu
Ati kuja uone bibi yangu, bwanangu ako sijui wapi, wako na bibi mwingine sijui nini, kwa mto sijui nge.
Acha tumngoje. My people, thank you for support.
Time is money.
Okay, bye bye. Time is money. Acha tungoje bibi ya huyo madam, nimemsahau jina yake kidogo. Akifika atatukumbusha jina, atuelezee naye atasema tutadelete video kama nimemsahau tu, tulikuwa tumeongea naye leo.
Kai hata jina yako kuambia.
Bye bye my people, tukutane kesho.